Nikukaribishe pia mwanamichezo uweze kuangazia taarifa za kimichezo ambazo zinazidi kupasua anga, lakini pia zinazidi kutanda na kutokea kunako uga wa kimichezo. Mimi ni Karibu Mashaka, lakini kubwa zaidi tunaenda kuangazia kunako wekundu wa Msimbazi mara baada ya kulikosa kombe la Mapinduzi mbele ya Mlandege. Sasa klabu ya Simba kupitia kocha mkuu wa klabu hiyo, duru zinaeleza kwamba kuna baadhi ya nyota amewakataa. Amewakataa vipi? Ahmed Ally aliweza kuzungumza hiyo kuthibitisha, aliweza kutoa kauli kwamba kuna baadhi ya nyota tayari amesema hatoendelea nao mara baada ya mchezo ule ambao Simba Sport Club walikubali kupoteza mbele ya Mlandege na kulikosa kombe la Mapinduzi Cup. Mimi ni Karibu Mashaka, nipo na mchambuzi wangu hapa ndani. Karibu tuweze kuangazia, tuangazie ni nyota gani ambao wanatajwa kuachwa mara baada ya mchezo ule na kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Abdelhak Benchikha. Beni, Mapinduzi imekuja mara baada ya kulikosa kombe la Mapinduzi, imekuja na mapinduzi ndani ya kikosi kunako wekundu wa Msimbazi.
Imekuja na mapinduzi.
Baadhi ya nyota, Benchikha, kocha mkuu wa klabu ya Simba, anaonekana hatoendelea nao tuseme hivyo. Wachezaji kama duru zinaeleza mchezaji kama Moses Phiri na Saido Ntibazonkiza ni wachezaji ambao mmoja lazima aondoke kwenye upande wa kigeni, lakini kunako wachezaji wa Kitanzania Jimson Mwanuke ataja kutimkia Mtibwa Sugar, Kapama Mtibwa Sugar, lakini pia na bwana Idi Shabani Chilunda.
Yeah.
Wakati huku jina la Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka likiwa bado linafanyiwa tathmini, atupisha waondoke.
Bado liko fixed. Tathmini. Yeah.
Hebu zungumze Beni.
Ni nadhani mapendekezo ya mwalimu. Kuna mwalimu anatoa mapendekezo, maana yake kwamba kuna vitu ambavyo havimtoshelezi kwenye kikosi chake na kuna wachezaji ambao wampe kile kitu ambacho anatamani wampe wakati wa mechi, hasa kwenye mashindano ambayo pengine anaona anayo room ya kufanya vizuri kulingana na ukubwa wa timu yake, lakini vile vile hata yeye mwenyewe mwalimu kwamba unavyokosa kombe kuna CV inashuka, lakini unavyopata kombe kuna CV inaongezeka.
Naam. Na rekodi zinaonyesha kwamba katika fainali ambazo amezicheza nafikiri ni miongoni mwa fainali ambayo imemvunjia rekodi ya kucheza fainali na kukosa.
Yeah. Hajawahi kukosa kombe. Imemvunjia rekodi. Sasa kwa kocha kama Benchikha, siku zote wanazungumza kwamba Benchikha na Simba ni vitu viwili tofauti. Benchikha yuko juu, Simba iko chini kwenye upande wa nini, wa mataji. Umeona? Kwa hiyo tukizungumza kwa uhalisia ambao upo, ni kwamba ni kweli taarifa zinaeleza kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao baada ya mapinduzi kocha asema kwa kweli kuendelea nao imekuwa ni changamoto kulingana na performance yao ambao wamekuwa wakionyesha, mojawapo akiwepo mtu kama Saido
Naam. Ntibazonkiza.
Ntibazonkiza, amekuwepo kama Clatous Chama, kuna wengine na wengine wengi kama ambavyo nimewataja.
Moses Phiri ambaye
Lakini siku zote mimi wanazungumza kwamba Simba kuna namna ambavyo pengine wanataka kumsukumizia zigo Benchikha, lakini Simba viongozi wenyewe kuna namna ambavyo inabidi wafanye mabadiliko, kama sio msimu basi msimu unaokuja waache kusajili lundo la wachezaji ambao badala wanakuja kukaa lakini hawana manufaa kwa klabu.
okay, wanakuwa wana manufaa kwa klabu.
Sio kila mchezaji anayeonyesha performance nzuri anahitaji kusajiliwa Simba ama Yanga ama Azam. Au sio kila mchezaji anayeonyesha performance nzuri Simba na Yanga anahitaji kusajiliwa Mtibwa au Kagera Sugar au Tabora United au EF.
Beni, kabla hujaendelea nataka nikuulize kitu kimoja. Mwanzoni ilikuwa kama duru hivi hivi, wachezaji takriban kama watano hivi wakatajwa kwamba wanaweza wakaachwa.
Yeah.
Safari hii tunazungumza leo ndo mwisho wa dirisha la usajili linafungwa. Kwa nini hichi kitu kimekuja kujidhihirisha tena mara baada ya Mapinduzi Cup kumalizika?
Ya, hicho kitu kinakuja kwa sababu ya afisa habari mwenyewe alikuwa anasema kwa mujibu wa Ahmed Ally alichokizungumza wakati wanatoka Zanzibar, anasema kabisa kwamba mwalimu alitumia lumu ile kutazama wachezaji ambao wanafaa kuendelea nao na ambao hawafai kuendelea nao. Wengine wa awali kabisa ni wale ambao tushawazungumza kina Hussein Abeli wale ambao japokuwa alikuwa na kikosi lakini bado inatajwa kwamba sio first choice ya mwalimu kuendelea kubaki naye.
Okay.
Zungumza kina nani yule nani Nasoro Kapama ambaye amejiunga na Mtibwa, unamtaja Chilunda ambaye anatajwa kujiunga na KMC.
Na Mtibwa duru zinaeleza hivyo, anatajwa kuungana na KMC.
Maana hao ni wa awali tu mapema kabisa ambao mwalimu aliwaona akasema hapana, mimi sitaji kuendelea nao. Lakini kuna wengine ambao pengine mwalimu aliwapa nafasi zaidi wakaonekane kule, hataji kwenda nao. Lakini narudi kwenye mantiki yangu ambayo nilikuwa naizungumza kwamba Simba ukitazama wachezaji wao wanasajili tu ili mradi mchezaji ambaye Ameshaonyesha performance kidogo, labda kaimbwa kwenye mechi mbili tatu, wanamsajili yule yule.
Okay. Wanaona kama anawafaa yule.
Hawafanyi tathmini. Sisi Simba tunashiriki michuano mikubwa na ni timu kubwa, na mbali ya kuwa timu kubwa, inahitaji tusajili wachezaji ambao profile yao inazungumza kwa kiasi kikubwa, yani profile yao, performance yao iko juu, tuje tuwalete kwenye kikosi chetu, watupambanie sisi kama Simba, watupe nini?
Naam.
Watupe makombe, watupe mataji, watupe yani kila aina mashindano tunayocheza, burudani.
Watupe mataji. Burudani. Kwa sababu burudani inaanza baada ya hapo mataji.
Lakini ukichukua wachezaji ambao Simba wanawasajili sawa, huko walikotoka wanafanya vizuri kama akina Karabaka, akina Chasambi, Babakali yeye kachukuliwa na yeye bado inabidi ajitafute kama alivyojitafuta Miquissone, anakuja kujipata wakati ambao Simba wamesharuzi focus kabisa.
Ladack Chasambi.
Sasa Simba sio ya kusajili mchezaji hasa sasa dirisha dogo ikampa muda wa kufanyaje kuperform. Simba inahitaji isajili mchezaji ambaye akifeli afeli direct kabisa. Akiperform ama akifaulu anafaulu moja kwa moja.
Sio mchezaji wa kufikirisha.
Simuona? Sio mchezaji wa kufikirisha. Iwe kama Yanga walivyomsajili Konkoni amefeli direct, kwamba Yanga wao wanajua kwamba sisi tuna mahitaji ya striker, lazima tufanyeje? Tusajili striker.
Manake moja kwa moja Konkoni ya Hafiz amefeli.
Sio msajili mchezaji au mrejeshe mchezaji ambaye anakuja kumpa sijui umpe mechi 10 mechi ngapi ndo arudi kwenye ubora. Tena ubora wenyewe labda anakwenda kupata kwenye mashindano ambayo tunasema competition yake sio international.
Naam.
Simeona? Yani haina uzito ule. Simeona? Badala yake unataka uwe na mchezaji. Simba atakiwa asajili mchezaji ambaye akiletwa Simba aji kuangaliwa, anakuja kufanya kazi kwa sababu ya ukubwa ambao Simba wanao, ni kwa sababu ya ukubwa wa mashindano ambayo Simba wanashiriki.
Naam.
Sasa hichi kinachoendelea ni kumwangushia zigo Benchikha kwamba anawakataa baadhi ya wachezaji ambao viongozi pengine wanawapendekeza kwenye nini, kwenye kusajili.
Okay.
Ndio sababu timu inafeli.
Sasa inakuwaje viongozi wanapendekeza wakati wao ndo hawatumii wachezaji?
Viongozi kuna na mapendekezo labda ya wachezaji, lakini kwa kaliba haraka haraka unavyoona kwa lugha inayozungumza, yani kwa lugha ya CV ya Benchikha, maana yake ni kwamba anahitaji wachezaji ambao watakuja kumpa nini? Makombe.
Naam.
Anahitaji wachezaji ambao watakuja kumpa nini? Matokeo. Sasa hichi kinachoendelea nadhani kama Benchikha alikaa na viongozi wakapendekezana kwamba wachezaji waachwe ama wachezaji tuendelee nao, yes it is very well. Lakini sasa hao walioachwa, je, walipewa muda gani kama walivyopewa baadhi ya wachezaji ambao watakiwa waachwe? Kwa sababu ukitazama wachezaji ambao wanaachwa Simba, wataja kuachwa Simba, ndio wale wale wachezaji ambao wanawafirisha Simba kuwapa nini?
Lakini
Kuwapa matokeo. Kwa hiyo shabiki wa Simba lazima akae ajue kwamba Simba yetu tunavyoizungumza, mimi nitabaki na kauli yangu kwamba Simba inahitaji marekebisho makubwa kama ambavyo Yanga kipindi kile waliamua kuondoka, yani waliamua kuachana na rundo kubwa la wachezaji, wakafanya lishafu ya wachezaji wengine, wakaja wakina Gharib Bigirimana wakaondoka, wakaja wengine, Simba Yanga ikatulia.
na wakati asubuhi Beni. Okay. Lamine Moro akaondoka, Faruk.
Yeah. Lakini ya kwanza kuchukua wachezaji ambao pengine Simba ndo anakuja kukua, alafu baadaye unakuja unawaondoa, maana yake ni kwamba wewe na malengo, yani malengo na wachezaji ambao unawaleta ni vitu viwili tofauti. Unaleta wachezaji ambao wanahitaji kuvumilika kwa muda mrefu, wewe malengo yako ni ya muda mfupi, kwamba walete waje wakupe makombe, maisha mengine yaendelee.
Naam.
Kwa hiyo utakuwa bado kama unapiga mark time tu kwenye nini? Kwenye parade. Yaani wewe unakuwa usogei huko pale pale.
Na wakati unazungumza hiki kitu Beni, asubuhi naamka ile naingia mtandaoni nakuta kuna mtu ameandika, na bila shaka alikuwa ni shabiki wa Simba. Alikuwa ameandika andiko moja linasema kwamba mimi kama Simba hatufanya mabadiliko makubwa ya kikosi, nitapumzika kushabikia mpira mpaka atakapofanya mabadiliko ya timu ambayo ikicheza mpira tunaona ni mzuri inapata matokeo.
Kwa ndo na anarudi kule kule tu kwamba Simba wachezaji wameshatumika sana. Sasa hivi anatajwa nani, Kevin Kijiri kwenda kuchukua nafasi ya Shomari Kapombe. Sasa ukipiga mahesabu ya haraka haraka pale Simba kwenye upande wa Shomari Kapombe kuna nani yule Israel Patrick Mwenda. Simeona kuna Shomari Kapombe mwenyewe, kuna nani labda tuseme Duchu kuna wakati anacheza kule kule.
Duchu anacheza kule ndio.
Kuna wakati anacheza kule kule, anafanya rishafu yani kwamba anamia huko anamia huko. Sasa hawa ni wachezaji ambao wapo bado wachezi, unatamani kuwaondoa lakini unaleta wachezaji ambao bado yani rundo la wachezaji ambao bado imani yao, kwanza imani yao kwa coach ni changamoto.
Unaongeza rundo wa wachezaji.
Mimi nakwambia Razak Chasambi ni mchezaji mzuri, lakini moja kati ya sehemu ambayo kama hatopambana, kama hataongeza spirit ya upambanaji, anaenda kwenda kupotea ni kule.
Anaenda kupotea.
Kwa nini? Kwa sababu Simba mategemeo yao ni makubwa. Umeona? Mategemeo yao ni makubwa, lakini wachezaji wanaowasajili sio kuwapa kile kitu kwa wakati, kwa muda mfupi. Dirisha dogo uwezo kanambia Razak Chasambi anaweza kaenda kubiti na Wydad Casablanca zile, aweza kaenda kupambana na nguvu ambayo wako nao nani?
Young Africans.
Naam.
Umeona? Kwa hiyo ni changamoto bado Simba wanahitaji kufanya lishafu kubwa sana kikosi chao mpaka wale wanawapa nafasi ya kwenye kikosi cha kwanza na wenyewe wafanyie marekebisho.
Naam, ni changamoto kwa upande wa klabu ya Simba ambayo imetajwa mara baada ya kulikosa Kombe la Mapinduzi huko visiwa vya Zanzibar. Duru zinaeleza baadhi ya nyota kocha hatahitaji kuendelea nao. Tumekuwa tukizungumza hapa na mchambuzi wangu Benedicto Misana ambaye tumedadafua kiundani zaidi aina ya wachezaji ambao wanaenda kuachwa, tumewataja majina yao, lakini pia na kile ambacho kinasemwa na afisa habari wa klabu hiyo Ahmed Ali. Mimi ni Kadebo Mashaka, nyuma ya kamera amehusika Angel Kasonta. Nikukumbushe endelea kutazama video zetu na kusubscribe kutoka kwanza kwa taarifa zote mpya na za kimichezo zinazoendelea kutokea ulimwenguni kote.